Salam, mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumanne Januari 5, 2021. Rhapsody of Realities ni ujumbe maalum wa neno la Mungu unaokujia katika uhalisia wa maisha yako kila siku. Ni mafundisho yanayotoka kwenye kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na kilichotafsiriwa lugha zaidi ya 2000 duniani baada ya Biblia, na bado nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako, lakini wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema neno ndani yako. Neno la msingi ni kutoka Wakolosai 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Mwitikio wako kwenye changamoto na unapokabiliwa na hali ngumu katika maisha utategemea ni kiasi gani umeliweka neno la Mungu ndani ya roho yako. Katika siku za majaribu au taabu, unaweza tu kuchukua neno la kukusimamisha wakati huo kutoka kwenye akiba ya wingi wa neno la Mungu ndani yako. Kama huna neno la Mungu kwa wingi ndani yako, mwitikio wako utatoka kichwani na utakuwa umetokana na hofu, hivyo hiyo haiwezi kufanya kazi. Hebu chukua kwa mfano tatizo au hali fulani imejitokeza kwenye afya yako. Ikiwa umeshajipanga mwenyewe kwa miaka mingi kupitia neno, bila kujali hali ni mbaya kiasi gani, hautatikiswa wala haitakusumbua. Hii ni kwa sababu una ufahamu wa neno la Mungu kwamba wewe ni mshirika katika namna ya kimungu, ni mzao wa Mungu na una asili ya kiungu. Haleluya! Neno la Mungu ambalo tayari limeumbika ndani yako, ambalo limeota mizizi katika roho yako, ndilo linalokuweka wewe juu zaidi katika ushindi siku ya taabu au dhidi ya hali ngumu. Ndio maana ni lazima utafakari neno la Mungu ukiwa na ufahamu kamili. Hivyo si tu kichwani mwako, lakini lazima likae ndani ya moyo wako, lijitokeze katika kila chembe hai ya uhai wako. Wakati neno linapokuwa kwa wingi ndani yako na kwa nguvu, matokeo muhimu ni kwamba utalizungumza na kulikiri, maana kutoka kwenye hazina ya moyo, kinywa hutamka yaliyoujaza moyo wako. Ukiwa na neno kwa wingi ndani yako na ikatokea unagundua hali isiyo ya kawaida katika sehemu yoyote ya mwili wako, badala ya kupatwa na wasiwasi, utakuwa unalikiri neno la Mungu kwa sababu una taarifa za uhakika za kiungu zenye ukweli na zilizo tofauti na nyingine zote katika moyo na roho yako kupitia neno linaloendelea kukufanya mshindi katika hali zote. Haleluya! Ukiri. Fanya ukiri wa maneno haya baada yangu. Neno la Mungu linafanya kazi na kutoa matokeo ndani yangu sasa. Kristo yu hai ndani yangu kupitia neno na Roho Mtakatifu. Hivyo mimi ni mshindi katika hali zote. Natembea katika utukufu wake, katika rundo la mafanikio baada ya mafanikio, katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Amplified Classic, na pia Wakolosai 3 mstari wa 16, na pia Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, tafsiri ya Amplified Classic. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe huu, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.